Mkuu wa kampuni ya mamluki ya Urusi ya Wagner amesema kuwa wapiganaji wake wameikamata sehemu yote ya mashariki ya Bakhmut, mji wa mashariki mwa Ukraine ambako mapigano yamerindima kwa wiki kadhaa. Yevgeny Prigozhin amesema katika ujumbe wa sauti uliotolewa na kitengo chake cha habari kuwa vikosi vyake vimekamata eneo lote la mashariki la mto wa Bakhmut linalogawa mji huo. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema kukamatwa Bakhmut kutadhoofisha zaidi ngome za Ukraine na kuiwezesha Urusi kufanya mashambulizi zaidi katika eneo la Donbas kunakopatikana majimbo ya Donetsk na Luhansk ambayo Urusi inasema inapigana kuyakomboa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine itaendelea kupigania mji huo wakati kukiwa na tetesi kuwa askari wa Ukraine wanaweza kujiondoa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres wametoa wito wa kurefushwa kwa mpango uliofikiwa na Moscow.